Nakubaliana na maneno ya babu zetu kwamba kimya kirefu siku zote huaga kina mshindo mkubwa sana. Bibie Zarina Hassani ameamua kuvunja ukimya ama sintofahamu ambayo watu wengi walikuwa nayo kutaka kujua nani King Bae ambaye Zari amekuwa akimzungumzia kwa muda mrefu sana. Asante nyingi zikuendee wewe mwanafamilia wa Gospel Unlock. Bibie Zari alichokifanya, nafikiri ameamua kuvunja ukimya wa maswali mengi ambayo watu wengi mmekuwa mkijiuliza na kutamani kujua kipi ambacho Zari anakizungumzia siku zote unaposikia neno King Bae. Na huyu King Bae amekuwa ni nani? Ni jamaa ambaye siku zote tumekuwa tukiona picha zake, sometime alikuwa akimposti mkono tu, tunajiuliza maswali mengi sana, huyu jamaa ni nani? Lakini pia watu wamekuwa wanatamani sana kujua sababu za Zarina Hassani kuendelea kumficha King Bae ambaye tumekuwa na kiu kubwa ya kumfahamu, kwa sababu tunajua mwanaume ambaye unampenda ama mwanamke huna sababu ya kumficha kiasi hicho, kama ambavyo alikuwa akifanya Zari mwenyewe kutokea pale Uganda. Nadhani alikuwa na sababu zake nyingi sana za kumficha huyu jamaa, na pia kumekuwa na sababu nafikiri za yeye kuamua kufanya hivyo na kumuonyesha time hii baada ya Zarina Hassani kutokea Tanzania, kipindi ambacho alikuja kumleta mwanaye Tiffah pamoja na Nillan kwa baba yao Diamond Platnumz, na bado kulikuwa kuna ukimya, na kuna watu pia walikuwa wanaamini kwamba huenda Zari atakuwa single ready hivi, bwana atakuwa single mother au vipi, lakini nadhani ameamua kuvunja ukimya na ameamua kumweka wazi mwanaume ambaye kwa sasa anamkubali na anampenda. Nimekuwa nikikwambia mara kadhaa kwamba Zari aliulizwa swali kwamba atakuwa tayari kuanza mahusiano na Diamond Platnumz ama kurudiana, yani warudiane kama zamani, waendeleze maisha yao, na Zari mwenyewe akafunguka kwamba hayupo tayari, anamwombea Diamond Platnumz aweze kupata mwanamke ambaye atampenda na atakayemsoma zaidi. Na sababu nafikiri aliyoiongelea Zari ni kwamba ameona Diamond Platnumz bado ana mambo mengi sana anafanya na hajamaliza mambo mengi, kama unavyojua vijana wako na mambo mengi sana. Sasa nafikiri hii ni sababu mojawapo ambayo ilimpelekea bibi Zarina Hassani, watu wengi wamekuwa wakimuita bibi Tukinao au vipi, ikampelekea yeye kuona kama Platnumz Diamond bado hajamaliza mambo yake ya ujana ili waweze kuendelea kujenga familia, na hii ndio sababu kubwa iliyomfanya nafikiri Zari kuamua kutuonyesha King Bae wake ni yupi sasa hivi. E bwana, hapo katikati kulikuwa na mambo mengi sana. Niliona pia kuna picha ambayo Zari alikuwa anatupostia King Bae wake, lakini hamuonyeshi usoni au vipi, na ilifikia kipindi akawa anataniwa hivi kwamba mbona kama King Bae wako ni kiza hivi au vipi bana. Sasa huyu jamaa ambaye tunamuona ni moja kati ya wanaume ambao sisi tulikuwa tunaambiwa ni King Bae, na sasa hivi Zari ameona hana sababu ya kumficha sana huyu jamaa, ni bora amwekee hadharani na awe huru na maisha yake. Japokuwa pia nimeona watu wanasema ni jazba tu baada ya Diamond Platnumz kuonekana yupo karibu na Tanasha Donna au vipi, na hii imempelekea yeye kupaniki na kuamua kuendeleza maisha yake na King Bae wake. Na pia kunazo taarifa kwamba watu hawa wawili ama wawili hawa wapendanao kati ya Zari pamoja na King Bae wake walikuwa kama wana ugomvi fulani hivi siku za katikati, na hii ikapelekea kushindwa hata kumuonyesha sura yake watu wakamfahamu. Na ndio hii ilipelekea kipindi ambacho Zari alivyokuja hapa Tanzania, watu wengi tukawa tunahisi mbona kama yuko single hivi, kwa sababu hakuwahi kufunguka kwamba hana mahusiano ama ana mahusiano. Tumekuwa tukitamani kujua, lakini sasa hivi ameamua kutuweka wazi kwamba yupo na King Bae na anampenda sana, na yeye sasa hivi anajiita Queen Bae au vipi bwana? Ni jina ambalo nafikiri linampendeza sana Zari, na amekubali nadhani kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Sasa swali watu wanajiuliza, huyu King Bae wa Zari anaishi naye wapi? Ni pale kwenye mjengo wetu South Africa ambapo Diamond Platnumz alinunua ile nyumba, ama jamaa na mjengo wake na Zari anaishi huko kwa jamaa? Kumekuwa na maswali mengi sana watu wanatamani kujua, lakini nafikiri jamaa yuko pale kwenye mjengo South Africa ambapo Zari anaishi, na ni nyumba ambayo pia alinunua Diamond Platnumz kwa ajili ya kuishi familia yake. Sasa bado hatujajua kama Zari ataelekea kwenye nyumba ya huyu jamaa ambaye amekuwa akimuita King Bae au vipi. Na jamaa pia anaonekana yuko vizuri kimkwanja na maendeleo, kwa sababu tumeona pia jamaa anashine sana au vipi, japokuwa bado hatujajua mission zake, na tunajua Zari hanaga shughuli ndogo kabisa kwenye mambo ya mahusiano.
Wanaume wengi ambao wanadate nao Zari ni wale ambao wanajiweza ile mbaya, ni wanaume ambao wako na uwezo fulani mzuri. Unamzungumzia Ivan ambaye ni marehemu aliachana na Zari, lakini pia Diamond Platnumz ambaye pia yuko vizuri kifedha na umaarufu mkubwa alionao. Basi sasa hivi tunaye King Bae ambaye Zari mwenyewe kaamua kujipa jina, anajiita Queen Bae, na nadhani amekubaliana na yote kwamba kwa sasa hana muda tena wa kuweza kurudiana na Diamond Platnumz. Mtazamaji, nadhani kama ameamua kutuwekea wazi na kutupostia mwanaume wake wa sasa hivi, ni wazi kwamba amekubali kwamba yeye hana tena mpango wa kurudiana na kuendelea na maisha na Diamond Platnumz, na amekubali yaishe, au vipi bwana? Congratulations kwake kwa sababu ni kitu kizuri pia kama ameamua kukifanya na kuendeleza maisha kati yake yeye na Diamond Platnumz. Nasib Abdul au vipi? Nasib Salum Idi Nyange ni majina yake yote sasa hivi, ni majina yake yote. Nafikiri moja kati ya majina ambayo tumekuwa tukiyafahamu sana ni Abdul. Sasa Mr. Abdul sasa hivi ni kwamba Zari kaamua kumwacha jamaa na ameendelea na maisha yake. Nafikiri inamtosha sana Diamond Platnumz hii kwa sasa hivi kubaki na maisha yake na kumwacha Zari akaendelea na maisha yake. Mimi naitwa Samba mtazamaji, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri time nyingine itapendeza zaidi.